Awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Yohane. Tunasoma Yohane sura ya kwanza aya 6 hadi ya 8, aya 19 hadi ya 28. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Wape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethani, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Sifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni Jumapili ya tatu ya Majilio, na Jumapili hii inajulikana katika maandiko matakatifu kama Jumapili ya furaha. Furaha kwa sababu tunafikia sasa mwisho wa kujiandaa kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hivyo maandiko yanatuandaa katika furaha, furaha ya kukaa na kuishi, vile vile kuandaa makao ndani ya mioyo yetu, ili Yesu Kristo anayekuja kwetu basi akapate makao salama, safi na yenye kumpendeza Baba yake wa mbinguni. Tumeendelea kujiandaa na hasa katika kipindi hiki cha Majilio, yaani kujikagua, kukarabati na kujitakasa roho zetu, nafsi zetu kwa njia ya toba na maungamo ya mara kwa mara, ili atakapokuja hatukute tayari tu salama. Na katika somo la Injili tunaona Yesu anafurahi. Anafurahi kwa sababu yule mtangulizi wake Yohana Mbatizaji Aliyepewa kazi hiyo na Mungu hapeperushwi na upepo wote ule au mikondo ya upepo wote ule katika imani. Anasimama kidete kuzingatia maagizo na mafundisho ya Mungu pasipo kupindisha. Hivyo Yesu anamsifia, anasifia kazi yake na anakubali kwamba huyu kweli amekuwa mtangulizi wangu, amekuja kwa ajili ya kutengeneza njia aliyopewa na Mungu Baba akiwa angali tumboni mwa mama yake Elizabeth. Kazi yake kubwa ni kutengeneza njia, kunyosha mapito, kuandaa mioyo ya watu kwa njia ya toba. Yeyote yule atakayekubali kuishi toba anapata furaha ya kweli, na furaha ya kweli inakuja katika kusikiliza neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Na hapo ndipo tunaona katika somo la Injili jinsi Yohane Mbatizaji anavyokubali kazi ya kutengeneza njia. Wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kumpokea Yesu kama nuru katika maisha ya Kristo wetu. Jambo la pili, kutambuana na kutambulishana katika utume tunaofanya hapa duniani. Na jambo la tatu, kushuhudia maisha yetu sambamba na maisha ya Yesu kwa watu wote. Tunaanza na jambo la kwanza, kumpokea Yesu kama nuru ya maisha ya Ukristo wetu. Tunaona Yesu, Yohane Mbatizaji anaanza jambo hilo kuwa shuhuda ya nuru katika ulimwengu. Kabla hata Yesu hajazaliwa, kulikuwa na giza, giza la dhambi, giza ambalo lilikumbatiwa na Wayahudi. Wayahudi walikuwa wagumu kabisa kusadiki kwamba Mungu yupo, na hivyo Mungu aliona ni vema amtoe mwanaye wa pekee kwa ajili ya ukombozi wao na ukombozi wetu, ili awe kweli nuru ya kuondoa giza la dhambi. Na ndio maana Yohane anashuhudia hiyo nuru. Yeye si nuru. Nuru anayoshuhudia ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye anawaambia ni damu ya viatu vyake, na anakubali kabisa kwamba yeye ameitwa kwa ajili ya kutengeneza njia, njia ya mioyo ya watu, na anakataa kwamba yeye ni nabii, yeye ni Eliya, yeye ni Kristo. Kazi yake muhimu ni kutengeneza njia. Ndio maana tunaona katika somo la Injili watu kadha wa kadha wanatumwa kwa ajili ya kumhoji yeye ni nani na anakuja kufanya kazi gani. Wengine wanafikiri ndio Yesu mwenyewe, lakini yeye hajikwezi, bali anajishusha. Anawaambia watu wazi wazi ukweli wa Mungu, tena kwa uaminifu wa kimungu ndani mwake. Na hivyo anawataka watu waondokane na giza ambalo limegubikwa katika maisha yao, na hasa hawa Wayahudi. Wapendwa katika Kristo, katika jamii tunamoishi, nuru ambayo Yohane Mbatizaji anashuhudia, yaani Yesu Kristo, bado hajapata nafasi nzuri ndani ya roho zetu. Wengi au wachache tumegubikwa na giza, na giza hili limejidhihirisha wazi katika maisha tunaoishi hivi punde. Kuna giza la ajira, kuna giza la mahusiano, Kuna giza la magonjwa, kuna giza la lahana, kuna giza la kutokuishi kwa uaminifu katika maisha ya sakramenti, kuna giza la kukata tamaa na kadhalika na kadhalika. Tunahitaji sote kwa pamoja tuishi katika nuru, nuru ambayo Yohane Mbatizaji anaishuhudia, ili tuweze kweli kuwa nuru na amani katika familia, nuru na amani katika maisha ya sakramenti, nuru na amani katika elimu yako, nuru na amani katika mahusiano yako, nuru na amani katika familia yako na kadhalika. Tukimkubali huyu Yesu ambaye ndio nuru ya maisha ya Ukristo wetu, hakika tunaushinda ulimwengu na ulimwengu hautaweza kutuchukua katika nafasi yetu ya imani ya kumwabudu yeye, kumwishi yeye na zaidi kukaa karibu na yeye. Kwa leo hii tunaalikwa nasi kwa namna pekee tupokee nuru ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe katika maisha yetu. Tuishi katika matendo ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba sisi ni wa Yesu, sisi ni wa Mungu, na watu waone nuru hiyo. Tusiwe wepesi wa kukimbilia giza, tusiwe wepesi wa kushabikia mambo ya giza, tusiwe wepesi wa kukubali kutekwa na giza, bali tuwe wepesi wa kuishi nuru, na nuru hii itakuwezesha wewe kukubalika mahali popote pale utakapokwenda na kuwa mshindi katika kila utakalolifanya. Jambo la pili tunalojifunza siku ya leo ni kutambuana na kutambulishana katika utume wetu. Mimi na wewe tumebatizwa na tumemvaa Kristo katika ubatizo. Tumefanywa kuwa wafuasi wa Kristo, na Yohane mwenyewe anakubali jambo hilo katika maisha yake na hajiweki juu au kuwa mkubwa katika kazi yake, bali anakubali kujitambua. Anatambua kazi aliyopewa na Mungu, na kazi hii aliyopewa na Mungu ni kutayarisha njia, kuyaweka mapito sawa, kufyeka kila aina milima ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana anamtambulisha Yesu kwa mataifa, anamtambulisha kwamba huyu ndiye anayekuja baada yangu, huyu hata sistahili kuvua gidamu ya viatu vyake. Yeye anakuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Sasa mara nyingi katika maisha yetu tumeshindwa kutambuana, tumeshindwa kuwatambulisha wenzetu. Kama Mungu amekujalia wewe karama fulani na ukaona kwamba huyu ana karama fulani, basi mshukuru Mungu, mpongeze kwa sababu ameweza kujiwakilisha kwa watu kwa karama aliyonayo, na hivyo umemtambua yeye. Kama unaishi katika maisha ya familia, basi tambua hata sehemu ya mume wako au mke wako. Kama ni mtoto, tambua sehemu ya wazazi wako na kuwaheshimu. Kama ni kiongozi wa dini au serikali, tambua kazi yake na utabarikiwa, utapata furaha ya kweli katika maisha yako. Leo hii katika jamii tunamoishi, watu wengi wanajikweza, wanashindwa kuwa kweli katika maisha yao, na hivyo kuto kujitambua, na hivyo kuleta migogoro katika jamii. Migogoro mingi inakuja kwa sababu labda ni Mkristo, padri au sista ameshindwa kujitambua. Unafika katika parokia fulani, Wakristo wanampiga mawe labda hata paroko, kwa sababu ameshindwa kutambua sehemu ya paroko, na wao kujikweza juu na kujiweka juu na kuona kwamba sisi hili ndio kanisa letu. Hapana, hata mara moja. Tukubali kujishusha, tukubali kuishi maisha ya Yohane Mbatizaji aliyeweza kunyosha kidole kwa yule anayekuja Na kuambia hata wale waliokuwa wanamuuliza maswali kwamba yeye si nabii, yeye si Elia, yeye si Kristo, bali yeye ni yule aliyekuja kutengeneza njia. Alijitambua nafasi yake. Vivyo hivyo na sisi tujenge tabia ya kujitambua katika maisha yetu ya hapa duniani, na tutaishi furaha, na furaha hii tutakayoishi itadumu milele, kwa sababu tunapojitambua nafasi yetu katika maisha, hakika hakutakuwa na migogoro, hakika hakutakuwa na magonjwa, hakika hakutakuwa na kuanguka kimaisha na kadhalika na kadhalika. Mara nyingi tunazoea kujiweka juu zaidi pasipo kushuka chini. Yohana hakujiweka juu, alishuka chini, kwa sababu alijua kazi ile si ya kwake, kazi ile ni ya Yesu mwana wa Mungu aliyeandaliwa kwa namna pekee kabisa. Hivyo leo hii tujitahidi kwa namna pekee kuwatambulisha wenzetu. Kama amefanya vizuri kuliko hata wewe, mtambulishe. Ni karama yake, ni kipaji chake. Tusio watu wawivu kwa kwanza kumuonea wivu na kumuondoa katika nafasi hiyo alionayo, tutakuwa tumeshindwa kutenda haki. Katika makazi, katika ofisini kwetu, watu wameshindwa kutambuana, kutambua nafasi ya bosi wako, na mwishoni mwa siku wanafukuzwa, hawafanyi tena kazi, wanapata mahangaiko kwa sababu wanaanza kusema ovyo ovyo kuhusu mtu fulani, lakini tayari ni kiongozi wako, mtambue, mtangaze, ili uweze kufikia hatua hii labda baadaye katika maisha ya ubinadamu wetu. Hivyo leo hii tunaambiwa namna pekee, kubali nafasi ulionayo. Kama wewe ni mwanafunzi, mtii mwalimu wako, mheshimu, msalimie. Jamii ya leo unyenyekevu umekuwa ni adimu sana kwa vijana. Kijana anapita anamwona kabisa huyu amemzidi umri, hata salamu hakuna, shikamoo hakuna, pole baba, pole mama hakuna, hautambui nafasi yake, huyu ni mkubwa. Ili upate baraka za neema ya Mungu, wape nafasi hiyo, watambue kama ni wazee wako, wape heshima. Na mzee anaweza kukwambia, mwanangu, ubarikiwe sana, kama kuna lolote lile unaopata shida, Mungu aingilie kati akusaidie. Hizo ni baraka walizopata wengi wetu, walizopata wale wa Tanzania walioishi kipindi cha Nyerere. Kulikuwa na heshima sana. Umekaa kwenye daladala, afu baba amesimama, pisha, mpe siti yako, mtambue, tambua sehemu yake. Kwa sababu kufanya hivyo utafanyika kuwa baraka, utafanyika kuwa mshindi katika masomo yako, utafanyika kuwa na afya njema katika ukuaji wako na malezi yako. Tujitahidi kwa namna pekee kutambuana na kuwatambulisha wenzetu, na kwa njia hiyo tutaushinda ulimwengu. Jambo la tatu na la mwisho ni kuwa shuhuda, shuhuda au kumshuhudia Yesu katika maisha yetu. Hakika Bwana Yesu yu karibu nasi na ndiye anayekuja katika maisha yetu. Unaalikwa leo kwa namna pekee kuwa shuhuda ya kumhubiri Yesu kwa matendo mema, maneno mema kwa wenzako, kumtangaza Yesu kwa wenzako pasipo hitilafu. Yohane anasifiwa na Yesu wazi wazi kwamba yeye hapeperushwi na mikondo ya hewa, hali ya hewa. Amesimamia imani yake na akaishi uaminifu wake. Vivyo hivyo na wewe simamie imani yako, ilinde imani yako, itetee imani yako katika mazingira unamoishi. Sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu tunataka tufanye hivyo ili watu wengi wamgeukie Yesu. Tabia yako, matendo yako yakiwa mema, wamuone Yesu ndani mwako, waje waulize, hivi wewe ni mtu wa imani gani? Na umwambie waziwazi, mimi ni Mkristo Mkatoliki na imani yangu ni ya Kikatoliki. Na kwa njia hiyo umemshuhudia Yesu katika mazingira yako. Mara nyingi tunaona aibu imani yetu, hasa katika vyuo vyetu mbalimbali, tunapoenda kula chakula, tunapokwenda kulala, tunapoamka, hatusali, tunafanya tu ovyo ovyo kabisa ili tuonekane sawa na wao. Tujionyeshe tofauti kumshuhudia Yesu, shuhudia imani yako ili baraka na neema Niki kwako unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji vile vile neema za Mungu. Watu katika ukuaji. Sasa neema hizo haziji hivi hivi kama umshuhudii Kristo katika sala. Sali mara kwa mara, maisha yako yote, hamna mapumziko katika kusali. Vitabu tunavyo vingi sana, tumejaliwa na utajiri wa vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wengi sana. Mbali na Biblia kuna vitabu vingi vya kiroho, nunua. Kuna video nyingi za kiroho, nunua ili uweze kushuhudia imani yako. Sio nalala muda wingi au kanisani hauji. Wewe tu ni muziki, wewe tu ni kuzurura mtaani. Haleti baraka katika familia, haleti baraka katika kanisa. Unatafuta tu maangamizo, mwishoni mwa siku unakosa mwelekeo, kwa sababu umemweka Mungu pembeni, umemweka Yesu pembeni na umeingia katika giza. Yesu akiwa karibu na wewe hakuna giza, kuna mwanga. Lakini mara nyingi tunamwacha Yesu, na ndio maana tunaingia katika dhambi. Tunatenda dhambi usiku na mchana, masaa 24. Hakuna hata baba yetu, hakuna hata salamu Maria, hakuna hata atukuzwe Baba. Hujamshuhudia Yesu katika mazingira unamoishi, katika dormitory yako mshuhudie Yesu, katika meza unakula chakula mshuhudie Yesu, katika darasa lako unapoingia sali, muombe Mungu ili kile anachofundisha mwalimu kiingie kipenye ndani mwako kwa jina la Yesu. Usiwe na hofu ya kutaja jina la Yesu. Taja, hiyo ni ushuhuda wa pekee wewe mwanafunzi, ili uweze kufaulu vizuri na kupata cheti nzuri, lazima uwe ushuhuda wa Yesu. Yohana amefanya hivyo, amejikubali na akamshuhudia Yesu. Na leo ndio maana yuko kwenye maandiko matakatifu, tunamsoma mara kwa mara kwa sababu ya unyenyekevu wake, ya kujikubali kwake, kujitambua kwake. Vivyo hivyo na wewe jitahidi kuishi katika nafasi yako, na hasa katika kufuata nyayo za Yohana Mbatizaji na vile vile kuwa ushuhuda wa Yesu kwa mataifa. Na hakika mbingu haitakuwa mbali na wewe. Mbingu kwa maneno mengine ni ufaulu, ni ushindi, ni afya njema, ni kupata mwenza bora, kupata ajira. Hizi ndio mbingu, kwa sababu hauwezi kupata yaliyo ya Mungu kama wewe si wa Mungu. Utapata yaliyo ya Mungu na Mungu atakuinua siku zote za maisha yako, ili uweze kuwa mfano kwa jamii, kwa ushuhuda wa sala, maombi na majitoleo yako kwa kanisa na hata kwa wale wahitaji. Tumsifu Yesu Kristo.